Dan Mwene, Busia County. Subscribe Dan wa Busia ama uingie kwa bio direct tabala kwa YouTube. Unajua mnatupea kazi mingi sana ambapo hata Red Cross iko na budget yake.
Anaongea ukweli.
Tusizoeane bwana. Unajua auntie ama uncle, mnajua zile kazi tunafanyanga usiku ama hata mchana kwa kuwasaidia watu wenu. Ikiwa huwezi kuhudumia mtu, kwa nini umtoe ushago aje ahangaike? Mtu hata ajui gorofa, gorofa zimejaa, manyumba zimejaa.
Anaongea ukweli.
Huko ushago amezoea nyumba, kama akitoka anaenda kwenye nyango, zinatoshana, zinakaa frame ya meza. Alafu unamtoa huko mtu akifika hapa anazima simu. Unajua kazi ngapi huwa tunafanya? Wana, wacheni kutuzoea, mwacheni kutupima bangi. Unawacha mtoto wa mtu anateseka penye hajui. Unapata sasa sisi masoja, unajua kazi yenye tunafanyanga hata Red Cross iko na budget ambapo sisi hatutambuliki. Kwa hiyo kazi haijulikani, hakuna mwenye ataambia tunatenda mazuri huko nje. Unapata mtoto wa mtu ameibiwa bag, ana chochote, ako hivyo. Lakini kwa uzuri wetu sisi tuko na ile cooperative heart na hatuna sako, na hii kazi tunafanya ni ya zaidi ya Red Cross na hatuna budget na hatutambuliki, hatuna salute kwa hiyo kazi, manake haijulikani nani atasema ama nani atajua. Tunawapatia asante. Unapata mtoto wa mtu amepigwa na baridi, akona wasiwasi, amekuwa na wasiwasi kama mwizi wa miogo, ajue anaenda wapi. Akiona hivi nyumba zinaangalia round, anakaa bluu, mtu ameshinda penye anaenda, sababu umezima simu. Umeita mtoto wa mtu amekuja Nairobi penye ajui, hajai kuja the first time, amefika pale Machakos Country Bus, ameibiwa nguo zote hakuna. Ni sababu yako. Ikiwa unajua hauna uwezo wa kumkidhi huyu mtu, tafadhali kuwa tu mwepesi, kuwa tu mwepesi kama mtupu ya mtere, umwambie siwezi, niko hivi. Sasa wewe unaambia mtu anakuja Nairobi, hajui, anaibiwa kila kitu. Sasa kazi inakuwa ya soja, unaanza kuhudumia mtu hujui. Unajua inabidi huyo mtu kama sisi watu usiku ama hata ikipata mchana, unapata inabidi huyo mtu mkae naye hapo, mtu mwenye hujui next atafanya nini. Unakaa na mtoto wa mtu, unamuuliza anatoka wapi, anaenda wapi, akikuelezea story unashtuka sana sana. Ma uncles na ma aunties, wacheni kutumia watoto, unatupea stress kwa kazi yetu. Tunaingilia makazi za Red Cross. Ikiwa umeita mtu kukuja kutembelea ama kwa kazi, kuwa genuine, asifika hapa na unazima simu. Wacheni kutupima bwana. Respect kidogo. Wacheni kupima watu. Ikiwa ulikuwa na ukweli kwamba huna uwezo, ikiwa ulikuwa unamaanisha, ungezima hiyo simu. Hakuna kitu kibaya kama kuahidiwa kitu hakuna. Na mtu ameharibu fare kule ushago, mamake amemsevula hizi vitu vamsevulesi, amemsevula hata hii kuku Edward hizi jogoo amempatia vitu hata ambapo hata zingekusaidia kwa nyumba. Wewe unazima simu, ulizima simu aende wapi? Sisi soja tunaingilia, tunaanza kufanya kazi ya lesi yetu, tunakaa na huyo mtu tunamweka hapo. Nimenunua KDF mbili, ni kule moja hii masaa kama bado masaa changa changa, ikifika jioni tena nimalizie kukula, ama kama ni usiku saa 1 ikifika nikule KDF moja, saa 6 ikifika nikule ingine, alafu inabidi sasa namgawia kwa roho yangu safi. Sasa kwa ile roho yangu safi kama pamba, inabidi tunagawana hizo KDF mbili kwa roho safi, manake sisi masoja tunaishi leo, kesho hatujui. Kwa hiyo kazi ya Red Cross nimefanya, inabidi sasa najua ule jamaa, hata kama sasa inabidi tunaenda naye kwa nyumba, hana mahali ataenda wapi, tunaenda kwa nyumba tena. Sasa inabidi mimi namuofa shelter sababu ya roho nzuri, na hiyo hatujui, hiyo hamjui, hiyo hamjui. Ni baya sana kuleta mtu alafu mzimie simu. Mwache kutubeba nini bwana, mwache kutubeba ndogo, acheni kutubeba ndogo na msituzoee, sababu kazi ambayo tunaifanya, tunafanya kazi mbili, nimlinde huyo mtu na nilinde mlango. Mlango isiibiwe, huyo mtu pia asiporo mbele yangu, amekuja kwa usaidizi.
Na wewe mwenye umemuita umezima simu, hata hiyo line umetoa. Akishaomoka unasema kama si mimi kumleta Nairobi angejua. Baadaye unaanza kusema eti nisamee. Mtu mwenyewe ameteseka, ana survive, anaanza kusurvive mazingira yenye hajui. Kama unajua hauna uwezo, tafadhali don't transact. Usitumie hii njia, hiyo njia iko na miba, itadunga mtoto wa mwenyewe. Kwanza sasa, kwa bahati mbaya amepatana na wale suti on hire, akidhania ni wale mababu zenye amezoea kijiji wenye roho safi. Hawa si mababa baba, hawa ni wale wa kupita na wewe. Wamepita na nguo zake na simu hana. Wakati amekupigia simu amepata mteja, sasa simu pia imeenda, mizigo pia imeenda, inabidi sasa soja nianze kukamua naye. Ndio maana wasichana, akina dada, akina mama wanapatanga watoto wenye hawajui baba zao huko mjini. Ndio maana mnaletewanga huko watoto, mzazi anashinda, mtoto nimemtuma town, mtoto alitoka anaenda Nairobi ama anaenda town gani? Instead akuje na mazuri anakuja na mtoto, na unajua kwa roho ameweka, hawezi sema. Msituzoee bwana, kazi yenye tunafanya sisi kama masoja, we need salute. Salute us. Hata kama hujui salute, piga hata nguvu. Kazi tunafanya ni ngumu. Usiku sana sana tunapokea wageni wenye hatujui. Ni Mungu tunaweka. Unaweza pokea mgeni mwizi, bahati mzuri inafika asubuhi, jamaa mmeshinda naye vizuri, unampeleka kwako, unampatia chai, unamshughulikia, unamchukua kama ndugu yako, hata kama atafanya mabaya baadaye, lakini Mungu anajua. Kazi masoja tunafanya ni ngumu, tena inafaa salute. Ndio maana akina dada ama wasichana wanapata watoto wenye hawaelewi na hawezi jieleza, sababu ameenda amepata Mahindra, amemwambia nitamlea, ati yeye nitakusaidia, nitakupatia shelter, tutaenda tuishi, mimi ni mzuri, kwa kuamini ya ushago ya kuchanganyia magorofa, ajui anaenda wapi. Ako pale stagnant kama pipe ya maji, ametulia, ajui anaenda wapi. Inabidi anaenda huyu jamaa paka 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 paka, ametoka, kumbe alitoka na mimi. Mtoto ataenda hapo, atapeleka penye alitoka, sababu wewe hata at least kama una hamu ya kuishi na mtu, mwambie tu, mdanganye tu, nimepata emergency ya kwenda Nakuru, sababu huyu jamaa amezoea kama tauni kubwa ni Funyula, Funyula, Bumala, ndio time zenye amezoea. Amekuja Nairobi, ameona ghorofa zimeenda juu, zimeshoot juu, akiangalia huku anaona sky ya blue inazunguka, akiona kwa simu namba yake imezima, akiona mbele anaona soja. Hapa mimi tupe salute, kazi nafanya achana nayo, nafanya kazi ngumu, na hii hamwezi jua, hizo ni siri zenye tumeweka, na mimi kama mtetezi wao tasema subscribe hapo Dan wa Busia tupate mengi.